Na mtazamaji wa television Tumaini, ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha kahawa au chai. Shukrani kwako wewe ambaye tulikuwa pamoja kuanzia 12:30 za asubuhi katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha kahawa au chai. Na mara hii basi ni sehemu ya pili na nipo katika meza ya majadiliano ndani ya kipindi hiki cha kahawa au chai. Meza ambayo huwa napenda kuita meza huru, tukiongea masuala mbalimbali, lakini pia ni meza ambayo inatukutanisha inanikutanisha mimi hapa na wageni mbali mbali, alafu wageni hao basi wanakuwa na kitu wamekuja nacho, alafu kitu hicho kinakufikia wewe hapo mtazamaji. Karibu tuambatane pamoja. Kumbuka katika sehemu hii ya pili tutakimbia hadi pale itakapo timu 3 kamili za asubuhi. Mimi ni Anet Nyoni na pamoja nami hapa nina wageni kama ilivyoada katika sehemu hii ya pili ya kipindi hiki cha kahawa au chai. Na pamoja nami nipo na wana maridhiano. Utashtuka kidogo, wana maridhiano akina nani hawa? Niko na jumuiya ya maridhiano Tanzania, niko nao hapa. Hawa ni wachache kati ya wengi waliopo hapa nchini kwetu Tanzania. Na pamoja nao hapa niko na mchungaji Kristo Sila Kalata ambaye yeye ni mwenyekiti wa jumuiya ya maridhiano mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia pamoja naye akiwa ameambatana na afisa habari wa jumuiya hii ya maridhiano ya JMAT. JMAT hiyo ni kifupi, ambaye anajulikana kwa jina la Barnabas Kalinga. Yeye ni afisa habari mkoa wa Dar es Salaam. Niweke sawa hapo kwa sababu kusema afisa habari na JMAT unajua ni kubwa
Eh.
Ni kubwa.
JMAT ni kubwa, afu sije kawa yule topu kabisa yule afisa habari afisa habari mwenyewe akasema haya, mbona nimetajwa alafu sipo.
Akasikia mwenyewe.
Huyu ni mkoa jamani, tuweke sawa. Ni afisa habari JMAT mkoa wa Dar es Salaam. Akiwa pamoja naye pia ameambatana na Rafael Shauri ambaye yeye ni katibu wa mazingira, naye pia ni mkoa, niweke hivyo, si ndivyo? Naamini pia yupo topu kwa sababu tukizungumzia JMAT ni kitu kikubwa, na tunazungumzia JMAT, hii ni jumuiya ya maridhiano hapa nchini Tanzania.
Mm.
Mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Na wana JMAT wengine wote pia karibuni sana.
Asante sana.
Imekuwa ni furaha pia siku hii ya leo, hasa sisi timu ya kipindi hiki cha kahawa au chai kukutana pamoja nami. Naamini mko na mengi ambayo tutakuja tutazungumza tu hapa. Mtazamaji, kikubwa ambacho tunakwenda kukiangazia siku hii ya leo ni kuhusiana na swala la utunzaji wa mazingira, na pengine kwa kujenga msingi kwa mtazamaji labda tuseme mpya, kwa sababu naamini ya kwamba kila uchwao tunakuwa tuna mtu mpya, alafu kuna kitu kinapita kwake anakuwa akielewi hiki ni kitu gani. Tunapozungumzia jumuiya ya maridhiano Tanzania, amani Tanzania ni kitu gani hasa?
Ya maridhiano na amani Tanzania, tunaridhiana kwenye nini?
Na atakuja tunaridhiana pia katika nini?
Tunaridhiana katika nini?
Karibu mwenyekiti.
Wengi wamekuwa wanafikiria kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunataka kuwa na dini moja. Tunataka kuridhiana ili tuwe na dini moja. Sio hivyo, sio hivyo. Maridhiano maana yake ni kukaa watu wa dini mbalimbali pamoja kwa amani na furaha, wakimtukuza Mungu wao, wakiijenga nchi yao kwa imani zao.
Ndio. Kwa imani zao.
Kwa hiyo tunachokifanya ni kukaa pamoja, kuzungumza pamoja, nini jamii inahitaji kwa mustakabali wa maendeleo ya kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, kiulinzi na mambo hayo yote ambayo ndio yanayoleta ustawi wa jamii.
Ndio. Ndio.
Vitu gani ambavyo watu wanapenda wapewe, sio kupewa, viwekwe katika jamii ili kusudi waweze kuishi maisha ya amani na furaha.
Amani.
Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inajumuisha sasa jumuiya kufahamu fursa zilizopo katika maeneo yao ili kusudi waweze kuzitumia vizuri katika kuhakikisha kwamba familia zao zinakaa pamoja kwa furaha na amani.
Ndio.
Ndio maana. Kwa hiyo tuna kazi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani tuna kazi, na ndio tumeanza hiyo kazi kuhakikisha kwamba nchi yetu ina rasilimali za kutosha.
Ndio maana yenyewe. Ndio. Yeah.
Na kama nchi yetu ina rasilimali za kutosha, kinachotakiwa sasa ni kupeleka mitaji ili kusudi watu waweze kuzitumia hizo rasilimali kuweza kuwa na maisha bora ya furaha na amani.
Ndio.
Nchi yetu ni amani, tutumie hiyo fursa ya kuweza kutumia amani, kuweza kutumia Hivyo Mungu alivyoviweka.
Katika nchi yao. Mm.
Na ndio maana sasa tutakapoenda kwenye hiyo mada sasa yatunze mazingira ya kutunze, ndio sasa tutaangalia, kumbe tunataka kuharibu mambo, turudi turejee
Ndiyo. Ya kutunze. Mm. Okay. Na tunaridhiana. Tunaridhiana hasa katika nini? Ndo katika hayo ambayo umeyazungumza.
hayo niliyoyazungumza, hayo yanayomzunguka mwanadamu.
Ndo tunakaa pamoja. Mm.
Maanake mwanadamu amezungukwa na mambo mengi, ndio hayo mazingira hayo yaliyomzunguka hayo: siasa, uchumi, amani, furaha.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Hayo ndio mambo yamemzingira mwanadamu hayo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukiyaharibu hayo, ina maana kwamba umemharibu mwanadamu
Mwanadamu mwenyewe. Unamharibu yeye pengine na hayo mazingira yake.
na mazingira yake.
Mhm. Naam, tuifahamu sasa hiyo, na tukiendelea pia kuna msingi huo wa kuendelea kuifahamu JMAT kabla ya kuja kujikita na mada yetu hii ya mazingira. Pengine ni majukumu gani hasa ambayo ninyi sasa JMAT mnakuwa mkiyafanya hasa katika mikoa mbalimbali, kwa sababu ninyi ni JMAT taifa, lakini hii leo niko na JMAT wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ya kimkoa ambapo sasa ukijumlisha mikoa mbalimbali umeona kwamba kwa mfano zoezi la utoaji damu, nyie Tumaini mlishiriki vizuri kabisa katika kuiasa jamii kwamba inatakiwa kuchangia damu kuokoa uhai.
Mm. Ndio. Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Zoezi hilo ni mojawapo na mmelifanyia maboresho, mmelifanyia kupeleka kwa watu wafahamu, kumbe JMAT, kumbe nao wanachangia damu.
Mm.
Na zoezi hilo hatulifanyi tu kwa wakati mmoja, tunalifanya kwa mfano mwanadamu akitoa damu baada ya miezi 3 anaweza kutoa tena damu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunalifanya, na mahitaji ya damu ni makubwa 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 katika nchi yetu.
Sana.
Kwa hiyo JMAT hilo zoezi wanafanya la kwanza.
Wanafanya. Mm.
Zoezi la pili, kupanda miti. Kupanda miti, na hilo ni zoezi ambalo tunalifanya Tanzania nzima.
Mm.
Mimi nazungumza kwenye mkoa wangu wa Dar es Salaam, lakini tunalifanya Tanzania nzima.
Ndio, ndio. Tanzania nzima.
Na sasa tunaenda mbali zaidi. Kupanda miti sio kupanda tu miti.
Ndio.
Ni mti gani unatakiwa upandwe wapi na kwa wakati gani na kwa majira gani?
Mti gani upandwe wapi na kwa majira gani?
Naam.
Sio tu kupanda.
Sio sasa mti ukiupanda tu, si utaupanda tu mti.
Mm.
Una faida gani? Na ndio maana sasa kwa mfano wewe upande mti wa mchungwa kwenye barabara wewe kweli sasa hapo sijui namna gani.
Ehe. Mm.
Kwa hiyo tunapanda miti. Kuna miti ambayo kwa mfano sisi wa Dar es Salaam tuna eneo la Karimjee la Ikulu.
Ndio. Mm. Mm.
Umeiona ile miti toka wakati wa uhuru ipo mpaka leo,
Ndio. Ipo, ipo.
Na imepandwa pale kwa mazingira yale.
Ndio.
Na unaona ukiingia maeneo ya Ikulu pale Karimjee unajua uko kama Oysterbay.
Yaani kunaona nimeingia ni sehemu fulani ya tofauti.
Umeingia. Na kwa mfano kama sisi wenye umri huu, maeneo kama Oysterbay zamani yalikuwa, sisemi kwamba yameharibika, zamani yalikuwa ukiingia Oysterbay unajua umeingia Oysterbay kweli.
Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo sasa miti upandaji wake katika vyanzo mijini, maeneo ya mashamba, kuna aina ya miti ambayo unatakiwa kuipanda.
Ndio. Mm. Ndio.
Ngoja ndugu yangu mtangazaji, nikupe jambo hapa.
Mm. Ndio.
Kwa mfano Tabora, miti ya Tabora si unaijua ni miembe.
Ndio.
Ile miembe imepandwa na Waarabu mpaka leo ipo.
Wakati huo.
Mpaka leo ipo. Lakini sasa hivi naona ile miti kama ndio inaondoka ondoka hivi, watu wanakata magogo ya miembe wanakoipeleka sitaki kujua.
Mm.
We mtazamaji utafahamu hayo magogo, magogo ya miembe yanapelekwa wapi na yanaenda kufanywa nini?
Utajua. Au utatafuta kujua. Ndio. Nini?
Usishangae pengine yale magogo ya miembe yanapelekwa kutengeneza zile zinaitwa tooth nini?
Mm.
Zile vijiti vya
Toothpick. Toothpick.
afu tunaletewa.
Mm. Na imetoka kwetu.
Unajua Watanzania tukae tukijua kwamba Maridhiano, hata rais alipotoa zile 4R
Ndio.
alikuwa na maana kwamba kujenga upya, kuridhiana, kureconcile, yani kama kuna jambo ambalo litaleta shida kuliwahi ili kusudi lisilete shida, ili kusudi watu waendelee na nini? Na maisha, waendelee na mipango yao.
Na maisha.
Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani imekuja kwa wakati mwafaka kuhakikisha kwamba kiashiria cha aina yoyote kile cha uvunjifu wa amani, Jumuiya ya Maridhiano na Amani inakiwahi.
Ndio.
Labda ndugu yangu mtangazaji, nikukumbushe kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani ilitokana na Kamati ya Amani na ilitokana na tatizo lililotokea la kuchinja nini wanyama,
Ile ilikuwa nani mwenye
Wanyama. Nani
nani
haki, nani achinje?
achinje?
mwenye haki. Na lile jambo kwa kweli lilitaka kuleta matatizo makubwa kwa nchi yetu, na vile sasa ilikuwa inataka kupelekea matatizo ya kidini, hasa hizi dini kubwa mbili.
Ndio.
Na tunamshukuru Mungu kupitia Kamati ya Amani lile jambo liliisha.
Ndio.
Ulitokea mauaji, yalitokea mauaji. Sisi nchi yetu ni ya amani, jambo kama lile halifai.
Haliwezi kwanza likatugawa.
Na wacha lile sasa kule Geita na nini, mpaka mchungaji mmoja alipoteza maisha. Sasa swala kwa mfano la kuchinja. Sasa kwa mfano hapo utaniuliza ndugu yangu mtangazaji kwamba hapo sasa mnaridhiana namna gani, nani achinje?
Tunaridhiana vipi?
Swala la kijamii ni kwamba kwa mfano wa Kristo na Waislamu wameridhia kwamba Muislamu afanye nini?
Chinje.
Achinje. Ina athari gani kwa we mlaji wa hiyo nyama? Haina.
Haina athari.
Haina. Sasa ukitaka kusema kwamba mimi sikubali bwana, lazima kuwe na bucha ya Wakristo, kuwe na bucha ya Waislamu, ina maana kwamba kuwe na maduka ya Wakristo, kuwe na maduka.
Maduka Waislamu
Unatuletea mgogoro ambao sio ni mgawanyiko ambao Mungu haupendi, kwa sababu Mungu alisema kwamba ishini kwa amani kwa pamoja, mpende jirani yako kama nafsi yako.
na ni mgawanyiko huo katika taifa. Nafsi.
Hayo ndio mambo ambayo tunakaa kwa pamoja tunaridhiana kuijenga nchi yetu.
Tuko tunaridhiana katika maeneo hayo.
Naam,
Kikubwa tu ni kutengeneza amani katika nchi, katika taifa.
katika nchi
Na mtazamaji, ni maneno haya mwenyekiti wa JMAT mkoa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wa mkoa wa Dar es Salaam, Mchungaji Kristosila Kalata. Yeye hapa tulikuwa tukijenga tu msingi wa kuifahamu kidogo hii JMAT ni kitu gani, pengine hasa na majukumu yake na kile ambacho JMAT inakuwa ikifanya. Na tukijikita katika mada yetu hii ya tunza mazingira ya kutunze, ninyi nafasi yenu sasa kama JMAT, namna gani mnashiriki katika kuhakikisha kwamba tunarudi Eden?
ya kutunze
Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu hii leo tukiangalia tu pengine hata katika mikoa ambapo huko tunatoka, wazee wetu na watakuwa mashahidi, mzee pia na mwenyewe umri umeenda, nyakati hizo mnakuwa mazingira yale mlikuwa mkiyaona, lakini leo hii ukitokea mzee Kalata hapa, mchungaji, umekwenda Tanga umerudi, Tanga hii ya sasa ndio Tanga ile. Lakini na Kalinga ndugu yangu unatokea wapi?
Iringa Mafinga ilikozaliwa.
Japo tunaambiwa tusiulizane makabila.
Yeah.
Mwalimu Nyerere alisema mnaulizana makabila mnataka kutambika.
Kutambika mwingi.
Haya, mwenzangu hapa Kalinga ametoka Iringa.
Iringa, Musoma,
Mafinga.
Umetoka Musoma.
Musoma.
Musoma ile au Iringa ile ya sasa ndio ya leo.
Tofauti kabisa.
Tumekosea wapi? Tumekengeuka wapi hasa katika swala zima la utunzaji wa mazingira? Tukirejea pia kuna waraka ambao kiongozi wa Kanisa Katoliki Ulimwenguni Baba Mtakatifu Francisco aliutoa, waraka unaosomeka jina la Laudato Si, ile inahusiana na utunzaji wa mazingira, na utunzaji wa mazingira nyumba yetu sote.
wa mazingira.
Yani kwa namna ambayo waraka ule Baba Mtakatifu aliutengeneza akaelezea athari za kimazingira, lakini kwa nini tutunze haya mazingira. Sasa ninyi JMAT, namna gani tunahakikisha kwamba tunarudi Eden kwa kuiangalia dunia sasa hivi ilivyo, kwa kuangalia pengine mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi ilivyo na mikoa hata ile ambayo tunatoka, nafasi yenu hasa ni ipi? Karibu.
Asante. Sisi kama JMAT tumejikita katika utunzaji wa mazingira kwa pande nyingi. Tukisema neno mazingira ni somo mtambuka sana.
Ndio.
Sasa sisi kama JMAT tumeanza kwa uchache sana. Cha kwanza tumeangalia kulingana na mazingira yalivyoharibika, tukaamua sasa kipi ambacho kinaweza kuprotektiwa kipindi kama hiki.
Mm.
Tukafikiria kwamba okay, ukiangalia miembe ipo kama alivyosema mchungaji.
Mm.
Sasa tukakuta kuna sehemu jamii iliposahau kwenye mabonde. Hii mito yetu ya Dar es Salaam, unajua jiografia ya Dar es Salaam ni mchanga. Sasa kama mchanga unakuta kwamba mvua ikinyesha kidogo, mto uliouona leo sio utakaoona kesho.
Mm.
Korongo linazidi kuwa kubwa.
Kubwa.
Tukaja na mada moja kwamba tukajaribu kuongea na watafiti wa mabonde ambao tayari wao ni wataalamu kwa ajili ya mabonde, kwamba tutaanzaje kuprotect haya mabonde ili mto usifanye nini, usiendelee kutanuka.
Ndio. Mm. Msiendelee kutanuka. Mm.
Tumejikita kwanza, pamoja na kupanda miti, miti tunaenda kuipanda ambayo tumejikita nayo sana ni kwenye mabonde. Sasa hii mabonde tuna faida kuu tatu. Si tunapanda kila mti kama alivyosema mchungaji.
Mm.
Tunapanda mti wenye matunda, mtu apate kivuli, apate matunda na pia tutunze nini?
Mazingira.
Mazingira.
Mm.
Na hata hapo baadaye unaweza kupata mbao pia. Lakini kwa faida zote tatu tumefanya nini? Tumezitekeleza.
Mtegereza.
Kwa hiyo tukaangalia kwamba ukiangalia Dar es Salaam ya mwaka 2020 au ya mwaka 2000 sio ya sasa.
Mm.
Mito imepanuka sana. Utakuwa shahidi mto hapo Jangwani na mito mingine ya Dar es Salaam inapanuka kweli kweli.
Mm.
Na jinsi ya watu, population ya watu inavyokuwa wengi ndio hali maji yanakuwa mengi. Sasa tukafikiria sisi kama JMAT, programu yetu kubwa pamoja na kutunza mazingira kote, tukaanza na mabonde.
Mm.
Mwaka jana tumepanda miti mingi sana kwenye mabonde. Baada ya kukaa na watafiti au watu wa mabonde wa Miruvu, wakatushauri kwamba miti ambayo inafaa kwa ajili ya mabonde ni hii na hii na hii.
Mm.
Sasa wale wa Miruvu tukashauriana nao, tukaanza kupanda miti. Kwa hiyo mkakati wetu mkubwa ni kulinda mazingira kwenye miti, kwenye mito.
Mm.
Kwa kitaalamu anasema kwamba tunaenda kutunza mazingira, mmomonyoko wa nini, wa mabonde,
Oh, mabonde.
Haya ndio mabonde.
Mm.
ili asiendelee kupanuka. Kwa sababu inapopanuka mabonde inaharibu nini?
Mm.
Athari za mabonde na mito. Sasa sisi kama JMAT zoezi letu ni kubwa, ni pana. Tuna mizambarau ambayo ni special, ikipandwa kwenye kando kando ya
Safi.
Mm.
mabonde inakamata
Mm.
Mm.
vizuri, afu ina matunda mazuri.
Mazuri.
Nadhani tunda la zambarau unalifahamu.
Mm. Mm. Ah, nalifahamu.
Tuna hii inaita nini? Maembe
Ndio.
Mm.
yapo, afu tuna mipera pia.
Mm.
Tuna mafenesi tunapanda kule. Lengo tunapopanda ni kwamba mtu asione mti kama mti, pia afaidike na ile nini, na ile mti.
Na ule mti.
Nadhani hapo kidogo utakuwa umenielewa.
Okay.
Safi.
Mhm. Ndo vitu ambavyo mnavifanya.
Yes.
Mhm. Lakini kuna tuko na katibu wa mazingira.
Yeah, katibu mazingira. Mm.
Na mimi na utakuwa kuna mchango na kitu unataka kuchangia hapo hasa katika kile ambacho mnakifanya kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Yeah.
Karibu.
Yes, ni kweli. Kutokana na tabia ya nchi tuseme mmomonyoko wa mazingira.
Ndio.
Naweza nikasema JMAT au Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa kuona mpango mkakati kuwa sasa mazingira yameharibika. Hasa ukiangalia serikali yetu inavyosema kwamba kule watu misitu imekuwa hamna tena misitu.
Mm.
Mvua hazinyeshi.
Mm.
Ukiona mvua saizi hamna kwa sababu watu wamefanya nini? Watu wamekata sana misitu.
Ndio.
Sasa kama JMAT pia tumeamua sasa katika ngazi ya mazingira ni kwamba tunajitahidi sasa kutengeneza Dar es Salaam, angalau Dar es Salaam sasa iwe ya kijani.
Mm.
Iwe ya kijani kwamba tunachukua sasa ile miche. Tukienda kuomba miche tunaomba miche ambayo tunaingia tunapeleka kwenye mabonde angalau na nyingine kwenye mashule pia.
Mm. Mm.
Tunaweka kwenye mashule angalau hata wanafunzi sasa au wale wanafunzi waone kwamba kumbe tukipanda mti unafanya nini?
Mm.
Unatutunza. Na kama mada yetu tunavyosema hapo,
Mm.
Yatunze mazingira
tunze mazingira fanya nini?
Ya
Yakutunze.
Ya
kutunze.
yakutunze.
kutunze. Kwa hiyo kama JMAT hiki ndo kikubwa kabisa upande wa mazingira. Mazingira ni sehemu pana sana.
Mhm.
Mazingira sehemu pana sana.
Na upatikanaji hasa pengine wa hiyo miche mnakuwa labda mkiitoa wapi ama watu gani ambao mnakuwa mnashirikiana nao labda pengine kama ni kuna gharama yoyote au inakuwaje?
Wa hiyo miti kwa gharama gani?
Okay. Miti hii kama tunavyosema kwamba hatuchukui miti ya uswahilini, kwamba leo wewe uoteshe miti ukaenda kupanda, inaweza ndio ukapanda mti lakini usikidhi ile matakwa unayotaka.
Ndio. Mm.
Tunashirikiana na watu wa serikali, watu nani hata nini, watu wa mabonde.
TFS. Mm. Mm.
Mm.
Mabonde inaitwa wa Miruvu wako pale Ubungo, na watu wanaoshirikiana na misitu watu TFS.
Wa Miruvu. Yeah, yeah. Mm.
Wale ndio wadau wetu wakubwa. Napoongea hivi tayari wameshatupa, mwaka jana walitupa miti 3,000 watu wa mabonde.
Mwaka jana. Mm.
Na yote tulipanda ile kata ya wilaya ya Ubungo, tukapanda ile kata ya Goba.
Mm.
Kwa hiyo tulipanda ule mti na unaendelea vizuri kabisa kabisa. Mwaka huu pia kwa sababu tunapanda kipindi cha nyakati ya mvua, mwaka huu pia nao wametupa miti 1600. Lakini haikidhi.
Mm.
Tukauliza sababu ni nini? Wakasema sababu miti yao ni midogo, kipindi hiki haiwezi kuenda kupandikizwa. Tukarudi tena kwa wenzetu wa TFS.
Mm.
Wao wametupa miti 20,000. Ah, jamani. Mingi sana mchungaji.
Sana sana.
Kwa hiyo tuna miti 21,600 ambayo miti 21,600 yote tunaenda kupanda kwenye kingo za mabonde.
Ndio.
Kwa hiyo hao ndio wadau wetu wakubwa.
Mabonde. Aha.
Bado pia tunatafuta na wadau wengine na wengine pia tutaenda hata SUA kama alivyosema mchungaji, tutashauriana nao kwamba ili tutunze mazingira ni miti gani inahitajika kulingana na jiografia ya sehemu.
Aha. Mm. Na jiografia ya eneo husika.
Ya, kuna kipindi fulani mchungaji kama JMAT alikaa akasema kwamba kuna kitu anachokiona pia ambacho tunakisahau.
Mhm.
Tukamuuliza mchungaji ni kitu gani? Akasema unavyokuwa wewe Kalinga, tulikuwa tuna miembe hapa, miembe midodo, miembe dodo eh?
Mm.
Miembe dodo ya asili.
Leo ipo
Ile asili
ile
Ile ya asili.
ile.
asili ile ya Tabora leo nasema leo ipo.
Mm. Mm.
Kwa nini haipo? Kwa hiyo kuna program ambayo bado tumeiandaa kuja kuuisha ile miembe asili.
Ile asili yenyewe sasa.
Ehe, ile asili kabisa. Tuache ile ya kawaida, ile asili kabisa.
Mm. Mm.
Hiyo program tunayo pia.
Okay.
Tena ngoja niingize neno hapo.
Mm, mm, mm.
Sisi wa Dar es Salaam, hata hizi njia zinavyopanuliwa hizi zinavyojengwa kwa kisasa zaidi, labda ukitoka hapa katikati ya mji ukielekea maeneo ya Kawe hapa, ukivuka Selander Bridge kabla hujaingia hili kanisa la
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, St.
St.
Peter. Mm.
St. Peter,
Peters.
Mm.
si kuna mbuyu jamani pale mmeuona?
Ndio, ndio.
Yes.
Mm.
Mlijiuliza kwa nini ule mbuyu haukatwi?
Ndio tuambie.
Miaka yote upo pale.
Ngoja sasa. Yaani sisi wa mazingira wenyewe wa Dar es Salaam tunaweza tukawa tunashangaa tunaupita tu ule mbuyu.
Tunaupita tu eh.
Ule ulishawahi kuangalia ule mbuyu una miaka mingapi? Okay, na jinsi ambavyo uko na afya na unavyotunza yale mazingira ya pale kwenye eneo.
Mingi. Mm. Mm. Mm.
Sasa hata watu wa kimataifa wanafahamu kwamba kuna miti ambayo ni ya asili haifai kuondolewa.
Ndio.
Kwa hiyo nitaka kuchomekea hilo. Lakini pia kwa nini tunahamasisha sisi wa mazingira vitu vya asili?
Mm. Ndio.
Vitu vya asili vina faida gani? Vitu vya asili vina faida kwa sababu mbegu ambayo Mungu amependa itumike Tanzania sio ambayo itaenda kutumika Marekani.
Ndio.
Wow.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu wale wenzetu au China au nchi nyingine zile, wale wenzetu wamegundua mbegu ya hybrid ambayo maisha yake wanasema Kiingereza life span ni muda mfupi, ni muda mfupi.
Mm. Mm. Muda mfupi.
Kwa hiyo kama maafisa wanaohusika na mambo ya mazingira Tanzania hawataingia kwa undani zaidi kuhakikisha kwamba vile vitu vya asili, mbegu za asili, na uzuri wake ni kwamba hizi mbegu za asili zimefanyiwa utafiti.
Mm.
Tuna vituo vya utafiti, wamefanya utafiti mbegu zile za asili jinsi ambavyo zinatafutwa sasa kurudishwa, kurejeshwa, ili kusudi mazao yale ambayo tumeyataja yasipotee.
Kurudishwa. Mm.
Nataka nitoe tahadhari moja. Vitu vya asili vikipotea, maanake na wewe unapotea, na wewe utapotea.
Mm.
Na hivi vitu ambavyo ni Kiingereza wanasema artificial, vinapunguza, Kiingereza wanaita life span, maisha ya mwanadamu kuishi.
Ndio. Okay.
Mbona unashtuka?
Mm. Mm. Mm.
Yaani jinsi unavyoliona
So unaongea kitu kikubwa.
jinsi unavyoona lile tunda, kile kitu kinachozalishwa na kitu ambacho ni kimepandikizwa cha hybrid, jinsi ambavyo maisha yake ni mafupi, na ndivyo hatari ambavyo mwanadamu anapunguziwa maisha yake pasipo kujua.
Eh, ndio. Mm. Pasipo kujua.
Mimi nimezungumza.
Mm.
Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inahakikisha kwamba tunarejesha mazingira katika kuhakikisha kwamba lifespan, maisha ya mwanadamu yale yaliyozungumzwa kibibilia yanakuwepo 70, 80, 100.
Mchungaji kazungumza. Ndio. Ndio, kibibilia. Mm.
Sasa hivi mtu miaka 40 keshazeeka.
Haya. Mtazamaji, naona naamini utakuwa na mchango wa kuchangia katika hii kupitia nambari ambayo unaiona hapo chini, lakini pia naweza nikaitaja ambayo ni 0742 773444, 0742 773444. Utatuma kama una swali, una maoni hapa kwa wana maridhiano, kwa wanajumuiya ya amani na maridhiano ambao niko nao siku hii ya leo hapa ndani. Mara hii tutakwenda kupata mapumziko mafupi, punde tutarejea. Kumbuka kipindi hewani ni Kahawa au Chai, na hii ni sehemu ya pili katika meza ya majadiliano.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapo haribika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko hayo mafupi, na hii ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai katika meza ya majadiliano. Na kikubwa ambacho tunakizungumza siku hii ya leo ni kuhusiana na swala zima la utunzaji wa mazingira, na mada kama ambavyo unaiona hapa, tunza mazingira ya kutunze. Na katika kuzungumzia hayo basi niko na timu hii kutoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani nchini Tanzania, kifupi JMAT. Hawa ni wa mkoa wa Dar es Salaam, sababu tukizungumzia JMAT ni kitu kikubwa. JMAT ni Tanzania nzima, na ndio maana inaitwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Sasa hawa ni viongozi tu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kitaifa tukiongozwa naye Sheikh Alhad Musa Salum, yeye ndio mwenyekiti wa jumuiya hii ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambayo leo naye tulitamani pia kuwa na shehe hapa, kuwa naye kimkoa, lakini nami tutakuwa naye wakati mwingine.
Ndio.
Tutakuwa naye wakati mwingine Sheikh Alhad Musa Salum naye kuzungumzia masuala ya JMAT na masuala mengineyo. Mchungaji, swali hii nitaleta kwako. Inapotokea mazingira labda yanaharibiwa, mazingira yanaathiriwa kwa namna moja ama nyingine, namna gani binadamu naye anaathirika hasa katika eneo hilo, hasa katika mustakabali wake huyu mwanadamu, tukimzungumzia kimwili, tukimzungumzia nafsi, lakini tukimzungumzia na roho, yeye mwanadamu kwa ujumla wake.
Tena nakushukuru jinsi ambavyo umetambulisha uongozi wa kitaifa. Tuna uongozi na jumuiya hii ni taasisi ambayo iko registered kikanuni kabisa, inatambulika na serikali, na kiongozi wetu mkuu Sheikh Dr.
Ndio.
Alhadi Musa Salum ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na katibu mkuu ambaye ni Bishop Dr. Israel Maasa, na tuna viongozi wengine wengi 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 katika ngazi mbalimbali nchi nzima. Kwa hiyo tumejizatiti kiuongozi katika kuhakikisha tunaitumikia jamii.
Ndio. Ndio.
Sasa